Guys, how are you doing? Welcome back again to Cyntah's Corner. If you're here, like this video, subscribe. Also remember to turn on the notification bell so that any day, anytime, any moment I post, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome. Feel at this some positivity and good vibes. To my returning subscribers, guys, I'll never get tired of appreciating you because you are amazing, you are amazing, you are supportive. May God bless you. And tuendelee na let's continue with that spirit. So let's get straight to the video. Sorry. So guys, hii story ya Betty sikuwaletea yote, yaani nilileta half, so nataka tumalizie hii story hapa. So during ile time Mama Betty alikuwa anaongea, kuna vitu za kushangaza alizisema about Tash. And guys, not this guys, siko hapa kusema Mama Betty ni mbaya ama Tash ni mbaya, but naleta story ni kung'oa bana. Story kulingana na vile Mama Betty alikuwa anaongea na kulingana na venye pia Wakenya wanavyo hii story. So mjue I'm not siding with anyone tafadhali. So Mama Betty alisema that Tash yani alipewa udaku na neighbors wanampigia simu wanamwambia huu mjamaa ni mlevi, anarudi nyumbani saa 8, saa 9 akiwa mlevi kabisa. Na kwa ile nyumba kuna wale tu watoto wawili na house help ambaye ni Muganda, hata si Mkenya. Kitu ya kwanza, huyu ni mtu tu akiamua kutoroka ende ataenda, na kama amefanya kitu mbaya kumtrace and all that itakuwa pia kazi. Unajua ikikuwa Mkenya tunajua hata akienda maybe ako within tu hizi 47 counties, ni easy sana kutrace mtu ako Kenya kuliko mtu ako nje pia. So wale watoto wanaishi kwa ile nyumba wakiwa wawili. Na pia kitu kingine kushangaza, alisema that wamenyimwa kumpigia simu. So that means right now as we speak, these kids are not in any communication with their shosho ama grandmama. Imagine. Imagine. Najua tunakuja, najua unataka kuniambia shosho mwenyewe anafanya nini. Si angekuja. Tulia, tulia. So story ni mob. Jamaa anakuja late, jamaa kuna wale watoto na pia shosho kuna ile uoga. Pia hiyo uoga iko na kila mtu. Nimeona video kwa social media, everyone is like, huyu jamaa hafai kuwa anaishi na wale watoto. And Sky na hiyo miaka yake, and being that si babake mzazi, si damu yake yani. Shosho yake pia alisemaje? Yeye anahofia that kama huyu jamaa anatoka nje anaenda analewa, sijui hata maybe kuna vitu zingine anatumia, na anarudi nyumbani saa 8, saa 9. Maybe, nimesema maybe, anaweza fikiria kufanyia kitu mbaya yule mtoto. Na unajua anajua tu vizuri sana Sky si damu yake ama wale watoto si damu yake. Nikisema kitu mbaya hiyo mnaelewa. Hakuna haja tena nianze kueleza kama mtoto mdogo. Si ndio? So hivyo ndio shosho alisema. And we sema watu vita. Sema shosho kupigwa vita. Kitu ya kwanza anaulizwa, yeye anaongea akiwa huko. Leo nimeona comments mingi zinasema that shida ya shosho ni yani analeta hizi issues kwa online. Na tena ako mbali, angekuwa hata anaongelelea akiwa huko Kenya, ingekuwa very very easy. But yeye anang'ang'ana, anafightia sijui watoto na bado ako huko. Si arudi Kenya. But guys, hata wenye walikuwa wanasema that oh, yeye alichoose kukaa huko kuliko hata kuja kuzika mtoto wake. Kitu ya kwanza guys, angekuja angedeportiwa, na kuna watu wanasema that angekuja azike mtoto wake akuwe deported akae Kenya. Kwani kuna shida? Hiyo mimi sitaongelelea, but because unajua kila mtu ndiye anajuanga ile kiatu inamfinya vile anahisi ile pain ana feel. Wacha tusiongee about the deportation thing. Wacha tuongelelee vitu ambazo watu wanazisema. Yes, hawakatai vitu Madhi anasema. Kwanza wanamsupport. But the thing is, huyu shosho anaongea akiwa huko, hataki kufly back to Kenya, akuja solve hizi vitu na akuja ajue venye atachukua wale watoto ama ataishi nao. Ndio ile kitu inauma watu wengi, Wakenya wengi sana. But guys, si niliwaambia hizi vitu maybe kuna processes, kuna vitu anajaribu kunini hapa ndio aweze kukuja huko, si ati ni hapa tu. Unaenda Kisumu, unaamka asubuhi, unachukua gari unaenda. It's a long long process. But let's hope that atarudi kwa alisema lazima atarudi. Atarudi. So mambo ni mingi. Vitu zenye yule mama alisema si za uongo, ni kweli. Pia majirani, na tunaambiangwa ukisikia yani majirani wanakupea umbea umbea, usi ignore.
95% hukuwa ni kweli. Na huyo mama kitu yenye inampatia woga sasa ni hiyo ile masaa huyu jamaa anakuja. Na kwanza kitu kingine ya kushangaza sana guys is that mbali na watoto kunyimwa kuongea na shosho yao, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia kwa ile boma ama kwa ile nyumba, hata kupita kwa ile gate, ikuwe ni auntie ya wale watoto, ikuwe ni uncle ya wale watoto, no one is allowed. Ndio ni ile kitu sasa inapea watu wasiwasi. Mbona huyu jamaa akabadilika tu abruptly? Wanda hata shosho alisema kwa meeting, Tash alikataa kurudi kwa meeting. Na anashindwa what will happen when shosho atakuja back. Na hizi vita zote zimekuwa wakitupiana kwa mitandao na Tash. Yani hakuna ile respect by the way. Sa yes, for now as we speak, Tash na shosho katikati yao no respect at all. And I'm wondering vile wakipatana, wakifaceana watareact. What will happen? What will happen? Ni uchungu bwana, ni uchungu guys. It's painful. Hata kama basi utaki hiyo familia wale watoto, pea watu wao simu waongee nao. Unajua ukiongea na mtoto simu, ukiongea na mtoto sikia at least anaongea, unajua ako sawa. Na kwanza wale watu walikuwa wanasema ati huyu mtoto anapaswa achukuliwe simu. What will happen after simu imechukuliwa? At least unajua akiwa na simu kitu inaweza happen and then at least I reach out to marafiki wale walikuwa mamake ama maneiba and all that. For now, I don't think that sasa kuchukuliwa simu ni kitu poa. Mimi nimekataa hiyo sasa after kusikia hizo stories zote Mama Betty amekuja nazo. Mkuja munipige mawe, but wacha mtoto akae na simu. Wacheni akae nayo. Kama hakuna auntie anakuja kwa ile boma, mbona wananyimwa kuingia? Huyu jamaa ana plan nini? Huyu jamaa ana plan nini? Unajua hii story ni confusing. Alafu yo. But anyways, wacha tungoje shosho. Alisema na fly back. Wacheni tumngoje arudi tuone vile kutaenda. Juu sasa mambo ni mob. Mambo ni mingi. Tuendelee tu kuombea wale watoto at least. Na siku hizi sijasikia Kanyari, by the way Kanyari ametulia. Sijui ni nini ina go through his mind. Ama yeye anapiga plani ya venye atachukua watoto wake. Ndio jamaa alisema mwenye anataka watoto wapatane kotini. Yo. We, mambo ni mingi. Mambo ni mingi. And mimi sijaelewa ni kwa nini hizi mafamilia zenye zina mali after death maybe ya mzazi mmoja ikuwe ni baba ama mama, vita zinaanzanga tu from nowhere. Utapata ile familia ya bibi kama bibi ndo ya bwana, kama bwana ndo amepaswa na fight the wife. Hii si story ya kwanza kuhappen, ni mingi tumeona hata za ma prominent people, watu ambao walikuwa mashuhuri, watu mashuhuri. Like it's a lot. But anyways, let's wait Mama Betty arudi tuone vile kutaenda. And let me know what you think down there. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video.